Kwingineko, shule ya upili ya wasichana ya sekondari ya Burubru iliyoko katika eneo bunge la Mandera Mashariki imenufaika na ujenzi wa madarasa mapya kupitia ufadhili wa hazina ya kitaifa ya ustawishaji wa maeneo bunge. Madarasa hayo manne yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 15 kwa lengo la kuimarisha viwango vya elimu katika eneo bunge hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa madarasa hayo mapya, mbunge wa Mandera Mashariki Hussein Weytan amesema kuwa madarasa hayo yamejengwa ili kuboresha miundo msingi na viwango vya elimu katika eneo bunge hilo.
The need was extremely very high. The kilometers, our ladies were walking from here, from BB1 to other schools, 10, 15 kilometers. Following the request of the parents, our National CDF board has taken up the matter and decided to build this school as it is now. It is a fully fledged school. What is remaining are few things that we mentioned right now, and we'll follow those ones so that the school can be fully owned by them.
Hii shule ambayo tulianzisha karibu miaka 4 5 iliyopita, leo hii tumekuja kuzindua madarasa mengine 4. Hiyo ni furaha kubwa kabisa. Na wazazi, tayari tuko na madarasa mangapi yale? 4. Upande ule mwingine mangapi? Upande ule mwingine, mwalimu mkuu? 4 classrooms. Nimeambiwa form 4 mko wanafunzi 40, 54, one stream, eh? Na sasa serikali kupitia National Government CDF tumewajengea madarasa mengine 4. Hiyo ni stream nyingine. Watoto wako wapi wazazi? Parents. Wazazi mko? Hii madarasa tumejenga ili mlete watoto wasome.
First of all, welcome to our school. We really appreciate and we are very privileged to have you here today. We don't take your presence for granted. I would like to thank you on behalf of the all students who are absent and the ones that are here. Like, you have provided us with a very conducive environment for our learning, for our brighter future. We thank you for that, and we really appreciate.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Pokot